Nikasema Yanga ana viungo hatari, Yanga na wachezaji vijana. Kama Simba akileta upinzani inawezekana akapigwa kipigo ambacho kitakuwa ni kipigo cha historia. Watu walinitukana, watu walinibeza, lakini mimi huwa naona mbali. Angalia leo Simba aliingia. Simba sio kama wana timu mbaya, wana timu nzuri kweli kweli. Na ni timu ambayo inaweza kupambana, lakini Simba mimi naiona kama Al Ahly. Simba na Al Ahly wanafanana kila kitu. Kwa mpira aliocheza Simba leo tarehe 5, magoli 5, tungepiga 6 kama ingekuwa tarehe 6.
Na mvua imeisha siku 5 bwana.
Kama Ahly anakuja kucheza hapa akatumia mpira wake kama alivyocheza na Simba, anaweza akafungwa goli 6 na Yanga kwa sababu ya ukawaida wao. Simba tulivyokuwa tunamfunga KMC, Simba alikuwa anasema KMC wabovu.
Waliongea sana.
Simba Yanga tunamfunga JKT, Simba walikuwa wanadhani JKT ni wabovu.
Walisema.
Walikuwa wanasema ni wabovu, lakini jamani, Yanga ina timu ngumu na tofauti kabisa. Ogopa sana timu ambayo inatumia kushambulia viungo. Timu inayoshambulia kwa kutumia viungo, ogopa. Sisi msimu uliopita tulikuwa na timu nzuri, lakini msimu uliopita falsafa zake zilikuwa sio za kawaida sana, kwa sababu unamtegemea striker mmoja akigombana na mke wake mmekwisha uwanjani. Lakini sasa hivi hauwezi kumkaba, unamkaba nani? Unamkaba Zozo anakupiga kii.
Hamna.
Unamkaba kii anakupiga Mzize. Unamkaba Mzize anakupiga Nzengeli. Sasa wewe utamkaba nani? Kwa hiyo hivi vitu mimi nilivyoongea kabla ya hii mechi.
Chama ni mchezaji bana.
Nilivyoongea hivi vitu watu wakaniona mimi sina akili, lakini ukweli ni kwamba Yanga tulijipanga. Simba wamekalili mfumo wa mvua. Nilikuwa nimekaa kwenye jiwe la msingi pale siku ile mechi ya iliyopita na Singida. Nikawaeleza watu Yanga tumesajili wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye jua kali. Yanga tumesajili wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye mvua kali. Nikasema Yanga tumesajili wachezaji wa kuweza kucheza kwenye mvua kubwa. Nikasema mvua ianze tarehe 1 mpaka ilale inanyesha usiku mzima na kesho kutwa tumepata dawa ya mvua. Tunasikitika. Mvua ilikuwa ndogo. Mvua ilikuwa ndogo siku ya leo, ndio maana mvua ya magoli chache. Na siku nyingine wakome kuleta mvua Simba. Siku wakileta mvua Simba, komeni kuleta mvua kwa uwanja wa Mkapa. Siku wakileta mvua tena watapigwa 10.
Kabisa.
Nakwambieni ukweli, kama Simba ataleta mvua tena atapigwa 10. Asia zimetushika, sisi hatujamaliza Asia dakika chache. Tulikuwa tunataka dakika ziwe 100. FIFA walikataa. Alafu Mheshimiwa Rais wa FIFA Infantino, Arsene Wenger, nafikiri timu ambayo mlikuwa mnaambiwa ni bora. Mheshimiwa Balozi Ahmed Ally alisema balozi ameenda kwao. Mheshimiwa Balozi, Mheshimiwa mgeni rasmi Kibu Dennis, hii ndio Yanga Afrika. Hii ndio Yanga, tulisema Baleke mpaka ataondoka Simba hawezi kupiga shuti akadaka Diala kwenye lango letu. Yaani hawezi akalenga lango. Na mpaka leo mechi ya 3 Baleke hajawahi kulenga lango la Yanga.
Ndio.
Kibu Dennis, hiyo ndo Yanga. Ahmed Ally, hiyo ndo Yanga Afrika.
Ulivyoona Kibu Dennis anafunga kama mgeni rasmi, anasawazisha. Hali ilikuwaje wakati huko jukwani?
Hali ilikuwa mbaya, lakini hali ilikuwa nzuri. Unajua kwa nini?
Robertinho mechi yake ya pili.
Uwanja utoka umerekebishwa. Timu ya kwanza kushinda ni Yanga. Huu uwanja Yanga ndo tumerekebishiwa. Yanga tulikuwa tunashinda kushinda kwa sababu tulikuwa na kinyongo. Sisi Yanga ilikuwa inatuuma. Kitu kilichokuwa kinatuuma Yanga sisi. Simba aling'oa viti hapa dhidi ya Kagera Sugar. Simba aling'oa viti hapa dhidi ya Yanga, Tambwe anafunga goli kwa kichwa, anasema mkono. Sisi wananchi tulikuwa tunaumia, kwa nini Simba anafanya uhalifu afu anatumia uwanja wa Mkapa? Lakini tumepata taarifa kwamba Simba amehusika kununua viti vya Mkapa. Kwa hiyo ni wazi amelipa. Alivyolipa Simba deni la viti alivyoving'oa, Yanga ndo tumekuwa na amani, atapigwa sana 5. Uwanja wa Mkapa Simba. Hizi endelevu.
Leo tarehe ngapi?
Ongeza viti. Leo tarehe 5. Tumeheshimu maamuzi. Tumepeleka 5. Lakini kama akirudia kuleta mvua tena uwanja wa Benjamin kwenye dabi Jamani, tutakuja kupiga 10.
5.
Furaha kiasi gani unavunja rekodi ya kocha Robertinho akiwa ana rekodi nzuri kabisa kabla ya mchezo wa leo kwenye dabi ya Simba?
Nalo niliongelea ni kwamba nilitoa mfano, niliulizwa swali kama hilo. Wakawa wanajidaia kwamba oh, Robertinho hajawahi kufungwa. Mimi nikamwambia jamani, kuna rekodi zilikuwa zimewekwa ni ngumu maishani.
Zimevunjika. Nikaanza ya kwanza. Man City alikuwa ana rekodi ya kuchukua ubingwa wa UEFA. Amechukua. Mourinho alikuwa hajawahi kupoteza fainali UEFA. Amepoteza Europa kule akiwa na Roma. Al Ahly hajawahi kutolewa akiwa nyumbani kwake. Ushaelewa? Lakini ameng'oka nyumbani kwake na Mamelodi. Robertinho ni nani asifungwe na wananchi? Tunajua Simba alikuwa na unbeaten run. Mechi 30 pasipo kupoteza mchezo. Tuliwaambia Simba tutawatoa hiyo unbeaten sisi. Sisi tulitolewa na EF, tunakubali. EF alituweza akatutoa unbeaten yetu. Tukasema sawa, wewe unafurahia mwenzio ndo katula sio wewe. Sasa sisi tumemla yeye, tuna vitambaa vyenye damu.
Kabisa.
Tuna vitambaa mfukoni vyenye damu, vitambaa vyeupe vina damu kwa ajili ya ushahidi.
Kabisa.
Simba wakawahi kugeuza maneno, oh hatujaliwa, hatujaliwa. Tumekula tena, tumepiga vitano.
Wameliwa.
Kala vitano anaachia tu, anaachia tu.
Ubingwa.
Mimi ubingwa sizungumzii. Bingwa anajulikana nchi Ubingwa wa 30 huo.
kabisa. Ubingwa wa kwetu.
Sisi akitufunga EF ni bahati.
Basi
Ule mtego ule kufungwa na EF ni mtego. Wananchi tunaendelea na furaha yetu. Tukutane Tanga Coast.
Hii pengine ndio ikawa salamu kwa Coastal Union wa Boss Wakaya.
Of course Coast ni timu ngumu, tunaiheshimu. Wananchi tunaanza process za kwanza kufanya safari ya kuelekea Tanga. Wakali wa VIPB tutatoa gari ambao tutakwenda Tanga kwa bei nafuu kabisa. Kuanzia kesho watu wataona kupitia peji zetu za wanachama wa wakali wa VIPB na Yanga. Sekeli JR, Frank Yanga, Akilimali Makame, Jimmy Kindoki, White Mapesa, Mshamu Yanga, wakina Omi Yanga, wote wataona kwenye hizo peji kwamba tutatoa tangazo la gari la kwenda Tanga. Kwa furaha tulionayo kama tulivyokuja Mkapa, wote tutakwenda Tanga. Tukaujaze uwanja nje na ndani ya uwanja ili tukamtafune Coast tukamalizie.
Hiyo mnyama leo hii amekosea wapi?
Hajakosea. Ana timu nzuri. Sema Simba hana timu ya kubato na Yanga. Bado sana. Yaani Yanga ni timu kubwa mno. Yanga usibishane nayo. Ukitaka Yanga ikuweze angezuia kama Tanga. Lakini kubato na Yanga sisi tunapata hasira. Yaani bado tuna hasira. Dakika tunataka 100. FIFA tunavunja sheria yao. Tunavunja sheria ya FIFA. Sisi mechi zetu dakika 100 tunataka. Hatu enjoy.
Kweli yao vipi?
Hatu enjoy bana, dakika 90 chache wewe.
Sita yao vipi?
Sita gani?
Sita yao.
Ngoma.
Ngoma zungumzia ngoma.
Sasa yule mtu kaibiwa mali ya wizi ile. Mali ya wizi utatishia Yanga. Sisi tumesajili wachezaji kwa mali zetu. Mwangalie Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua mnyumbulifu yule. Wewe, mimi nimemaliza. Oya, tuna vitambaa vyeupe, tunaonesha ushahidi. Wakiinua midomo yao tunainua vitambaa vyeupe vina damu. Ukiona damu nyekundu ujue kaliwa huyo.
Nani huyo?
Mzee wa Unbeaten.
Kwanza anze.
Wanaokuta mzuri sana. Wanaokuta mzuri sana Simba. Lakini kwa hao wakina Singida, wakina Toto Afrika, wakina Coast, sio Yanga Afrika.